I hope uko fresh, uko poa kabisa. Na kila ifikapo mwishoni mwa mwaka, jarida la People Magazine huwa linamtoa ama linatangaza mwanaume mwenye mvuto zaidi kwa mwaka huu hapa. Na mwaka huu hapa mwigizaji Jack kutokea nchini Marekani ametajwa kuwa ni mwanaume mwenye mvuto zaidi katika mwaka huu hapa 2024. Mimi naitwa Lay Double TY, behind the camera ni KB, lakini asante sana kwa Mtash Motors kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yetu ambako itagonga nukta. Lakini vile vile asante sana kwa Webline Computer, uuzaji wa vifaa vyote vya elektroniki ikiwemo kompyuta. Yani ukihitaji kompyuta mpakato, kompyuta aina yoyote, kuna zile desktop, basi unazipata kupitia Webline Computer. Lakini vile vile asante sana kwa Magic Builder. Hawa ni wakali ama wataalamu wa masuala mazima ya ujenzi. Nimekuambia kwamba jarida la People Magazine kila mwaka huwa linataja mwanaume mwenye mvuto zaidi, na mwaka huu hapa ameshamtaja mwanaume anayeVUTIA zaidi kwa mwaka 2024. Anaitwa John Kashnik kama sijakosea, lakini jina la uigizaji wengi wanafahamu kama John. Huyu ni mwigizaji wa filamu kutokea nchini Marekani ambaye ni baba na mume wa mtu. Baba huyu ana watoto wawili ambaye mmoja ana miaka 10, mwingine ana miaka 8, lakini vile vile mke wake ni mwigizaji pia. Lakini John baada ya kutajwa kwamba yeye ndio mwanaume mwenye mvuto zaidi kwa mwaka huu hapa, watu design kama wakaanza kupata hofu pale alipokuwa akitangazwa, lakini John akawatoa watu wasiwasi na kusema hivi, na nukuu maneno yake, nadhani nitalifanyia kazi. Yani baada ya kutajwa yeye kwamba ndo mwanaume mwenye mvuto zaidi, John akasema kwamba nadhani nitaifanyia kazi zaidi huu uzuri wangu nikiwa nyumbani, lakini niko tayari kuchukua hatua yoyote, yani faida ama hasara kwa mke, kwa ukweli kabisa. Yani John anasema kabisa kutokana na kutajwa kwake yeye yuko tayari kupata faida pamoja na hasara, lakini anaamini uzuri aliotajwa ama kutokana na hali ambayo itatokea sasa hivi, basi atalazimika muda mwingi kushinda nyumbani na kufanya kazi za nyumbani. Lakini nikukumbushe tu kwamba mwaka 2018 John aliandaa filamu ya A Quiet Place, ambayo filamu hii basi ikampa nafasi ya kutajwa na jarida ama mtandao wa Times na akaingia kwenye watu 100 bora wenye ushawishi zaidi. Yani alitazamwa kutokana na ile filamu, namna ambavyo watu waliipenda maudhui yake. Na wewe kama ni mfuatiliaji wa filamu, basi filamu hii hapa utakuwa umeitazama. Lakini mwaka 2020 akatoa mwendelezo ama sehemu ya pili ya filamu hiyo ya A Quiet Place, ambayo mpaka sasa pia iko kwenye orodha ya filamu nzuri zenye kusisimua lakini zenye maudhui ya kutisha. Na watu wengi wanajiuliza mtu huwa anatajwa tajwa vipi na jarida la People Magazine? Yani mtu tu anaamka asubuhi wanataja. Nikujuze tu kwamba kutokana na taarifa ama uchunguzi wa mitandao mbalimbali, mtandao ama jarida la People huwa linakaa cabinet ama memba wanakaa pale na kuangalia nani akitajwa atatafutwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, especially Google pale kwenye Google Engine, wakiangalia huyu mtu tukimweka basi atatafutwa kwa uzuri ama atatafutwa kwa wingi zaidi. Lakini vile vile mtu huyu tukimtaja ataweza kuleta mauzo kwenye jarida letu. So huwa wanaangalia hivyo, ni vigezo vichache ambavyo huwa wanavitazama na huamua tu kumtaja. Huenda siku akamtaja labda mshikaji wako hapo kitaani, ni kwa sababu tu amemuona yeye anafaa kukaa kwenye jarida hilo, na baada ya hapo mtu huyu atakuwa maarufu na atatajwa zaidi sehemu nyingi, na huenda pia akapata deals tofauti tofauti. Na tulishuhudia hivyo kwa waigizaji wengine kutokea nchini Marekani. Na miongoni mwa mambo ambayo yalitokea nchini Marekani baada ya tu jarida hili kutaja watu ambao wanavutia zaidi, kuna watu waliingia kwenye top 100 ya Billboard. Yani majarida hayo yaliingia top 100 kule Billboard baada ya kutajwa. Watu kama hawa ambao waliingia kwenye top 100 kwenye Billboard ni kama mtu mzima Patrick Swayze, ambaye huyu alitajwa mwaka 1991 katika muda huu hapo, ambaye alitajwa kwamba mwanaume mwenye mvuto zaidi, na wakati huo alikuwa na miaka 38. Mtu mwingine anaitwa Hugh Jackman, yeye alitajwa Novemba 25, 2008, na wakati anatajwa basi alikuwa na miaka 40, na ameigiza kwenye filamu tofauti tofauti na waigizaji kama Zendaya ambaye pia anafanya vizuri kwenye ulimwengu wa filamu, na filamu kama The Great Showman ambaye pia aliweza kuigiza. Lakini mtu mwingine anaitwa Bradley Cooper yeye alitajwa 2011 Novemba 16 akiwa na miaka 36 alitajwa humo. Lakini vile vile Adam anaitwa Adam, so Andrew Adam Levine yeye alitajwa mwaka 2013 Novemba 19 na alikuwa na miaka 34. Mtu mwingine tunamfahamu kama The Rock, yeye alitajwa na jarida hili mwaka 2016 Novemba 15 and that time alikuwa na miaka 44. Mtu mwingine ambaye pia ameingia kwenye chati za Billboard kwa kutajwa tu kwenye jarida hili hapa na kufanya jarida hili la Sex Men Alive kuingia kwenye orodha hii ya top 100 ya Billboard anaitwa Blake Shelton ambaye alitajwa mwaka 2017, ilikuwa Novemba 14 na wakati huo alikuwa na miaka 41. Mwaka 2019 Novemba 13 akiwa na miaka 40, mtu mzima JOHN Legend alitajwa pia kwenye jarida hilo hapo kama mwanaume anayeVUTIA. Hawa ni watu ambao walitajwa na jarida hilo hapo, lakini vile vile wakaingia kwenye top 100 ya Billboard. Na unajua ukiingia kwenye orodha ama list ya Billboard kidogo kuna hali fulani ya maisha yanabadilika, ama ukitajwa kwenye jarida kama hili hapa la mwanaume unayeVUTIA zaidi ama mwanamke unayeVUTIA zaidi kwa mwaka husika, basi kuna hali fulani ya maisha yanabadilika, ikiwemo swala zima la uchumi. Hii inanikumbusha pia mwaka huu hapa April, ambako pia mtandao wa Factzone ulinukuu jarida mojawapo kutokea hapa barani Afrika kutaja nchi zenye wanaume wanaovutia kutokea hapa barani Afrika. Na orodha ilikuwa ina wanaume takriban 20 huku Tanzania ikiingia kwenye top 20. Yes, na naomba nikutajie haraka haraka orodha ya nchi ambazo ziliingia kwamba wanaume wake ama wanaume wake wana mvuto zaidi ama mahandsome zaidi, ambako nafasi ya kwanza ilikuwa ni Kenya ambao walishika namba 1, namba 2 ilikuwa Nigeria, Ethiopia ilikuwa namba 3, namba 4 ilikuwa Rwanda, namba 5 ilikuwa South Africa, Angola ilikuwa namba 6, namba 7 ilikuwa Eritrea, namba 8 ilikuwa Morocco, lakini namba 9 ilikuwa Somalia, Ghana ilikuwa namba 10, lakini 11 ilishikwa na Tanzania, lakini vile vile Uganda ilishika namba 12, Algeria ilishika namba 14 na DRC Congo wao walishika namba 15 kwa kuwa na wanaume wenye mvuto zaidi barani Afrika. Malawi ilishika namba 16, lakini namba 17 ilishika Namibia, huku Senegal ikishika namba 18 pamoja na Zimbabwe ikishika namba 19, 20 ikiwa ni Kameruni. Huu mjadala kidogo ulizua taharuki kwa hapa nyumbani Tanzania na watu wakaoji, mbona Tanzania ina wanaume wazuri sana? Wengine wakaweka picha ya Diamondplatnumz, wakaweka picha na ya msanii kutokea nchini Kenya, lakini wengine wakachukua picha ya Jux, wakaweka na picha ya mtu mwingine kutokea nchini Kenya. Hii ni baada tu ya Kenya kushika namba 1. Drop comment yako niambie, unadhani jarida hili likija kwa hapa nyumbani Tanzania, mwanaume gani ambaye atashika jarida hili ama ataweza kukava jarida hili hapa la mwanaume mwenye mvuto zaidi kwa mwaka 2024? Miss Fahamu, huenda wewe unajua zaidi. Drop comment yako kisha tuweze kufahamu unahisi nani mwanaume anayeVUTIA zaidi kwa nchini Tanzania kwa mwaka huu hapa 2024.